Trumpet asubuhi ya leo, na huu ni wasaa mzuri kabisa wa kuweza kufanya mapitio ya yale ambayo yameandikwa katika magazeti katika juma hili. Studio tayari tunaye Liberatus Chonya, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Huria hapa nchini, unaweza ukaita out. Karibu sana Chonya.
Asante sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanasemaje?
Salama.
Lakini pia tunaye Mashaka Mgeta, yeye ni mhariri kutoka gazeti Jamhuri. Karibu Mashaka.
Shukrani.
Kwema?
Kwema sana.
Imekuwa ni kitambo kidogo.
Kabisa.
Mambo yanakwenda, lakini Imekuwa ni juma ambalo taarifa mchanganyiko za kisiasa zimeshamiri kwa kiwango chake, za kiuchumi ikiwemo bajeti, yale makadirio nayo pia yamewekwa bayana, uzinduzi wa standard gauge katika kile kipande cha pili ni miongoni mwa taarifa nyingine ambazo zimeonekana kuendelea kuteteresha mambo, lakini pia maafa yakiwepo ya mvua na vitu kama hivyo hayakusazwa katika juma lenyewe.
Mungu anasaidia.
Lakini pia Jumatatu ya juma hili Mwananchi waliandika taarifa ikihusiana na kusudio la Kubenea kuwa na chombo huru cha kusimamia uchaguzi la pokelewa bungeni. Aliainisha kwamba anataka kufanya hivyo na baadaye akapeleka. Hii inakuwa ni kusudio la pili sasa la watu kupeleka hoja zao binafsi bungeni. Alianza Hussein Bashe kuhusiana na kuangalia hali ya mambo nchini ilivyo, lakini sasa tunaona pia Kubenea naye anapeleka kusudio hilo. Lengo lake ni kutaka kwamba NEC iwe tofauti na ambayo sasa tunaiona. Mara kadhaa kumekuwa na juhudi kama hizi, lakini huwa zimekuwa zikigonga mwamba. Wakati huu tunahisi kwamba Kubenea anaweza akatoboa kama vijana wa mjini wanavyosema.
Ya, kwa kweli kama ulivyosema, wiki hii tumekuwa na matukio mengi likiwepo hili la Mheshimiwa Saed Kubenea kuwasilisha kusudio lake la hoja binafsi kufanya marekebisho ya sheria yatakayo pelekea kuwepo na chombo huru cha uchaguzi. Mimi nafikiri ni wazo zuri na ni haki ya msingi kabisa, na hasa ukichukua kwamba kwa muda mrefu swala hili la tume huru ya uchaguzi limekuwa likizungumzwa, lakini pia lina umuhimu wa pekee kwa sababu uchaguzi ni moja ya maeneo ambayo yamekuwa yakisababisha vurugu kwenye nchi nyingi sana katika Afrika na kwingineko duniani. Kwa hiyo ukiona anatokea mbunge mwakilishi wa wananchi anakuwa angalau na wazo la kusema kwamba chombo hiki kinapaswa kuwa katika mtazamo unaoweza kuweka mazingira ya kuwaleta watu pamoja na kusababisha kuwepo na amani na utulivu nyakati za uchaguzi na baada ya uchaguzi, ni jambo jema. Sasa kwamba atapasua kama wanavyosema Waswahili, inategemea na jinsi ya mchakato wa kisheria na kanuni ndani ya bunge. Lakini kumbukwe kwamba swala la uwakilishi bungeni pia lina maslahi katika maeneo tofauti. Lina maslahi ya wananchi, lina maslahi ya bunge kama taasisi, lina maslahi ya mbunge kwa maana ya wajibu wake kwa jimbo analoliwakilisha, lakini pia kuna maslahi ya kichama kwamba yeye kile chama ambacho kimemteua kuwepo mle bungeni. Kwa hiyo mkanganyiko wa hali hiyo, na ukichukua ukweli kwamba ndani ya bunge tunaona sasa hivi uwakilishi mpana zaidi ni kutoka Chama cha Mapinduzi. Sasa nao katika mjadala wa swala hili, endapo wataliona katika maslahi ya kichama lina athiri chama chao, mimi nadhani itakuwa ni ngumu sana kwa Mheshimiwa Kubenea kupenyeza hoja yake. Lakini kama litawekezwa katika kuweka mawazo huru ya kuweza kujadili na kuangalia msingi wa hoja yake na akaangalia kwamba kama ina maslahi kwa nchi, basi inawezekana lolote katokea ndani ya bunge lijalo.
Chonya, kiuandishi imeonekana imeripotiwa tu, lakini watu walifanya rejea za kutosha kujiridhisha kwamba vitu kama hivyo wakati awali vilikuwa vikifanyika vilivyogonga mwamba na mwelekeo wake, ile uandishi wetu ulikaa sawia.
Labda niseme tu kwamba kiuandishi bado kidogo nafikiri naweza nikasema hatujakidhi matakwa hasa kwa walaji wa habari hizo, kwa sababu nafikiri jitihada nyingi zimeshafanyika na asasi mbalimbali, taasisi za dini, nafikiri tumeshaona hata maaskofu na kadhalika, wengi wanapigania swala hili, hususan kwanza katiba mpya, ambalo ndani ya katiba mpya ndipo tunaweza kupata sasa Tunazungumzia labda tume huru ya uchaguzi, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia, nafikiri msingi mzima wa suala la tume huru ya uchaguzi ni suala la kikatiba, na nafikiri bunge la katiba peke yake ndio linaweza kuja na marekebisho hayo. Nafikiri mchakato tunafahamu kwamba ulishaanza miaka ya nyuma, kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Kikwete, mambo yalienda, mchakato ukaendelea, baadaye ukakwama kidogo, lakini nafikiri ni hoja hii ambayo analeta Mheshimiwa Kubenea ni hoja ya msingi ambayo kwa kweli inabidi itazame kwa mapana yake, kama alivyosema mwenzangu hapa Mgeta kwamba tumeshuhudia nchi mbalimbali za Kiafrika, nchi nyingi tu zina migogoro mingi ambayo msingi wake mkubwa unatokana na kutokuwa na tume huru za uchaguzi. Labda sasa nizungumzie kwa Tanzania. Tuna tume, tuna NEC hapa Tanzania. Siwezi nikasema haiko huru kwa sababu kikatiba ni kwamba tunatambua kwamba tuna tume huru ya uchaguzi na tunayo ambayo sasa hivi tunayo hapa Tanzania. Sasa ni matazamo ya watu mbalimbali, itikadi mbalimbali za kisiasa, wanasiasa wengine, kila mtu ana mtazamo wake kuhusu tume hii ya uchaguzi. Lakini tunayo tume ya uchaguzi ambayo ni NEC, na tunachofahamu mpaka sisi hapa tulipo ni kwamba ipo pale kisheria na kikatiba. Na mimi binafsi siwezi nikasema haiko huru, lakini japokuwa kila Mtanzania ana haki ya kusema kama iko huru kutokana na kile ambacho anakiona. Sasa niseme tu kwamba hoja inayopeleka bungeni Kubenea, nafikiri kama nilivyosema awali kwamba mchakato mzima huu ni lazima kwanza tuje kwenye katiba mpya ambapo ndo tuje na bunge la katiba na nini kama ilivyokuwa kipindi kile. Lakini sasa hata hivyo tukiangalia priorities za Mheshimiwa Rais wetu kwa sasa, sidhani kama priority yake ni kuja na katiba mpya ambapo ndani yake ndio tutakuja sasa na vipengele kama hivyo. Ndio maana nasema sijui kama hoja hii inaweza kupenya kwa sasa, kwa sababu azma ya mheshimiwa wetu rais wetu mpendwa ni kwamba anataka kwanza kazi tu, sio miradi ya maendeleo na nini. Kwa hiyo anaona kwamba unapoleta hoja kama hizi za kisiasa ni kama vile unamrudisha nyuma katika azma yake ya kuleta maendeleo kwa taifa. Kwa hiyo kwa sasa hivi yeye anaona kwamba apeleke gurudumu la maendeleo mbele kwanza, ama mengine kwanza aje baadaye. Lakini hoja hii ni ya msingi, inabidi iangaliwe kwa mtazamo wake. Labda pengine tuone kama kuna kwa sasa hivi labda pengine kama priority sio hiyo, basi tuangalie ni jinsi gani ya kuweza kufanya maboresho madogo madogo katika labda pengine katika wale watendaji wa tume yenyewe, jinsi wanavyokula viapo, labda tufanye marekebisho madogo madogo wakati tunaangalia jinsi gani ya kuja na mchakato wa kikatiba zaidi, labda pengine muda utakapokuwa umewadia.
Hiyo ilikuwa ni kuhusiana na kusudio la mmoja wa bunge hapa nchini, Saidi Kubenea, mbunge wa Ubungo, kutaka ameshawasilisha hoja yake binafsi na bunge wameipokea kuhusiana na kuundwa chombo huru cha kusimamia uchaguzi. Lakini juma hili pia kulikuwa na mabadiliko ya kamati zile za kudumu za bunge, na Tanzania Daima wao habari wakaipa kichwa cha habari, Spika ang'oa vigogo Nape kuwaongoza Msigwa na Sari, Owenya na Kiwelu. Ndivyo ambavyo habari yao iliandika hivyo mara baada ya kufanyika hayo mabadiliko ambayo ni ya kawaida. Kila baada ya miaka miwili na nusu lazima kuwe na mabadiliko hizi kamati za kudumu za bunge.
Za bunge.
Tuanze na Mashaka. Ilikuwa ni taarifa namna gani?
Taarifa ya mabadiliko ya uongozi wa kamati za bunge, kwangu mimi naona ni taarifa ya kama unavyosema ni kila baada ya miaka miwili na nusu. Maanake kwamba kanuni za bunge zinaruhusu mambo mengi ikiwepo ya mabadiliko na uendeshaji wa hizi kamati zake. Lakini pia spika anapewa mamlaka ya kikanuni ndani ya bunge kutimiza hiyo. Sasa namna ambavyo uchaguzi wa safari hii umefanyika, nadhani ndio maana umeibua hoja kidogo ya kuhusisha kwamba pengine kuna ajenda fulani imepewa nguvu sana katika kufanikisha mabadiliko haya, kwamba hata ule muda wa kufanya uchaguzi ulikuwa ni wa kushtukiza. Sasa ndio hapo hoja inakuja kwamba kwa nini imekuwa ni ya kushtukiza na watu wengine hawakujiandaa. Kuna baadhi ya wabunge walitaka kutafuta hizo nafasi, kupata muda kujieleza kwa wabunge wenzao, kukampeni, vitu kama hivyo. Nadhani hapo hoja inapojitokeza. Lakini kimsingi mimi kwangu naona kama ni jambo la kawaida na mabadiliko ya kawaida, na spika anaweza kupanga, japokuwa bado yale maslahi ya kisiasa kama niliyosema yanaweza kukuongoza mtu yeyote ule kwamba sasa ili hizi kamati niimarishe sasa taasisi yangu ya kibunge, ninaweza nikawapanga watu kwa utaratibu huu. Lakini pia unaweza ukaangalia kwa maslahi ya chama changu, ninaweza nikawapanga watu kwa utaratibu huu, kwa maslahi ya nchi naweza nikawapanga watu kwa utaratibu huu. Kwa hiyo yote sasa iko ndani ya mamlaka ambayo spika mwenyewe anayo.
Spika ang'oa vigogo Nape kuwaongoza Msigwa na Sari, Owenya na Kiweu. Nape kapewa ile kamati ya mambo ya maliasili, ardhi, Ambako pia waziri wake ni Kigwangalla.
Maliasili na ardhi na nini.
Na yupo Msigwa ambaye katika bunge lililopita alikuwepo pia katika kamati ya mambo ya maliasili. Lakini pia yupo Nassari. Wameamua kuainisha hao ambao waliona kwamba ni mmoja wa watu ambao walikuwepo. Lakini pia msingi wenyewe kichwa cha habari kwamba Spika ang'oa vigogo. Chonya.
Yeah, labda niseme katika uandishi wa habari tunajaribu kuangalia hizi headlines na headings, na inategemea sasa na sera ya newsroom yenyewe na wahariri wakuu jinsi gani wanatengeneza vichwa vya habari. Kwa hiyo kwa mfano kichwa cha habari kama hivyo Tanzania Daima, sio? Spika anang'oa vigogo. Sasa unaweza kujiuliza ameng'oa vigogo gani? Na kichwa cha habari lazima kilenge kitu fulani. Kwa nini anasema anang'oa vigogo? Ni vigogo. Kwa hiyo ni unataka kuincite wale unataka nani wale wasomaji wako. Una appeal, tunasema kichwa cha habari lazima kiappeal the eyes of the readers. Yani unajaribu kuwafanya wasomaji wa magazeti waweze kuvutika na kichwa cha habari. Lakini hata hivyo unaweza ukatengeneza kichwa cha habari labda na wewe mwenyewe kutokana na dhamira ya gazeti lako, labda unalenga kitu fulani. Labda pengine vigogo gani wameng'oka, nani kaingia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inategemeana na jinsi sasa newsroom pamoja na wahariri jinsi wanavyotengeneza kichwa cha habari. Kwa hiyo nafikiri kwa hapo naweza nikasema namna hiyo, inategemeana sana na gazeti lenyewe, wahariri wanasemaje, na pia mlengo wa gazeti unakwenda vipi na kadhalika na kadhalika.
Na pengine kuongeza, ukiangalia kamati hiyo, pengine bodi ya uhariri, editorial team ya Tanzania Daima, pengine iliangalia katika kamati zote ikaona kamati yenye wanasiasa wenye majina, yani wanasema public figures ni hii. Sasa wakasema tukitumia majina haya inaweza kuwa rahisi zaidi kuwavuta wasomaji kuchukua gazeti letu na kupata ujumbe mzima kuhusiana na mabadiliko yaliyofanywa na Mheshimiwa Spika.
Yeah, habari ambayo imeenda na picha tano, moja kubwa ikimuonyesha spika mwenyewe Job Yustino Ndugai, lakini pia kuna Balozi Adadi ambaye alikuwa akiongoza kamati ya ulinzi na usalama.
Wakati huo, ndio.
Yupo Dr. Nagu ambaye alikuwa katika kamati ya uwekezaji kama sijakosea, lakini pia wamemweka Dr. Norman Sigalla ambaye alikuwa kamati ya masuala ya miundombinu. Kwa hiyo hiyo imetosha labda kuwafanya wao waseme spika ng'oa vigogo. Hii ni moja ya taarifa ambayo nayo katika juma hili ilipata mashiko ya namna yake na hatukuweza basi kuiweka kando. Mwananchi juma hili siku ya Jumanne waliandika mazungumzo yakirudisha Airtel serikali yaanza. Hii ilikuwa ni mara baada ya kikao cha awali cha kuweza kujadiliana kuhusiana na asilimia za hisa ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamiliki ndani ya kampuni ya Airtel. Walikuwa imeanza na wawakilishi kutoka Airtel nao pia walikuwa wamefika hapa wakiongozwa na mwanasheria wao Mukesh Bhavnani ambaye yeye alikuwa akiongoza na kwa upande huo. Ni habari ambayo ilisambazwa tu katika vyombo vya habari kupitia kurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu. Ilitosheleza kwa namna ambavyo ilikuja, ilikuwa ina wastani wa paragraph ambazo hazizidi 5 na picha za video kwa sisi watu wa televisheni, ambayo ilikuwa ina mwongozaji kwa upande wa Tanzania, waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, ambayo haikuwa inafika dakika moja. Lakini pia tulikuwa tuna insert fupi pia ya mwanasheria wa Bharat Airtel, Bwana Mukesh. Ilitosheleza.
Tunapozungumza juu ya habari zinakuwa na vigezo vyake. Sasa kuna habari ambazo tunapewa na tunazichapisha kwa ajili ya kutoa tu taarifa. Yaani haiongezi uelewa, haiongezi uelewa kwa maana ya kuelimisha, haiongezi kitu chochote isipokuwa tu kwamba unafahamu kuna tukio fulani limetokea. Kwa hiyo hizo habari zipo na zina nafasi yake. Kuna habari ambazo unaziandika mahususi kwa ajili ya kuelimisha umma. Sawa, eh? Kuna habari ambazo unataka unaziandika ili kuwafanya kuleta uwajibikaji. Ndio hizi kama habari za uchunguzi.
Sasa kwa habari kama hii ni taarifa tu tumepewa, imetolewa kwa namna ambayo taasisi ya utawala, taasisi kuu ya utawala imeona umma unapaswa kupata taarifa hizi, ikapelekwa kwa vyombo vya habari na vyombo vya habari vikaichapisha kwa sababu inahusu maslahi ya nchi yetu. Lakini kwa kigezo cha kuwa na kiwango kikubwa cha sifa za habari inakuwa ina upungufu, kwa sababu hata wale vyanzo vya habari vimekaririwa, lakini ingefaa zaidi waulize maswali mengi ambayo yalitakiwa majibu yapelekwe kwa wananchi, lakini kwa sababu sasa majibu na maswali tumeshapatiwa na haukuwepo pale, basi kilichotengenezwa ndicho hicho. Chakula kimeandaliwa, inabidi ule. Yeah.
Chonya, tutarudi kwako kwa ajili ya kuangalia zaidi kiuandishi na kama alivyosema Mgeta kwamba kuna vitu vingi tunahitaji, hata wanahabari wenyewe kuna wengine waliamua kufanya kuanalyze zaidi kulingana na hii, wakirejelea mengi ambayo tangu rais alipotoa agizo lenyewe. Tutaenda katika mapumziko mafupi na kisha tutarejea. Bado tupo katika Morning Trumpet. Naitwa Nurdin Selemani. Naam, nilikuwa nimemwacha Chonya atafakari kiuandishi zaidi. Tulikuwa tunahitajika nini na kipi ambacho tunatakiwa tukipate ili kuifanya ile taarifa nyayo mazungumzo ambayo tunajua yana umuhimu mkubwa sana kwa taifa iweze kuandikwa na wananchi kuielewa kwa kina. Chonya.
Asante sana. Labda nizungumzie tu katika issue kama hii. Ikumbuke kwamba mwaka jana Disemba Mheshimiwa Rais alitoa tamko, kama nakumbuka vizuri, kwamba akinyoshea Airtel kwamba kuna tatizo pale na pengine serikali ilikuwa ndio inatakiwa kuwa na hisa nyingi zaidi kuliko hata Airtel yenyewe, na kwamba hata katika umilikishwaji wa Airtel inasemekana kwamba hata jinsi Airtel ilivyochukua ile kulikuwa kuna utata kidogo kwamba inaonekana kwamba taratibu za umilikishaji wa Airtel au ubinafsishaji haukwenda sawa sawa. Nafikiri wote tunakumbuka ile tension kipindi kile ilikuwa kubwa, hali ya sintofahamu na nini, lakini hii tunajaribu kuangalia maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa sababu unapozungumzia sekta ya mawasiliano, TTCL ilikuwa wakati huo kabla ya kwenda Airtel na kubinafsishwa na nini, ilikuwa sekta ya mawasiliano ilikuwa ni pana sana Tanzania na wana resources nyingi na kadhalika, lakini baada ya hapo kubinafsishwa huku kwenda Airtel na kadhalika, basi mambo kidogo yamekuwa, hata mambo ya mawasiliano kidogo yamekuwa kidogo ni gharama na vitu vingi kidogo, pengine inatokana na vitu kama hivyo ambavyo vitu havikwenda sawa somewhere. Kwa hiyo inabidi tuviangalie kwa makini zaidi. Sasa hebu tuje kwenye swala hili ambapo sasa Palamagamba Kabudi ambaye ndio anaiwakilisha serikali katika mazungumzo haya. Habari hii ilivyokuja imekuja kama general news. Yani habari tu general, yani ni kwamba habari ambayo imekuja tu haipo specific sana. Unajua habari ni lazima ibalance na wananchi wanataka kujua kwa undani zaidi. Habari lazima iwe detailed. Hii imekuja fupi sana. Na ukiangalia na unyeti wa habari yenyewe na maslahi mapana ya taifa na unyeti wa swala lenyewe la Airtel, jinsi ilivyo binafsishwa pa Airtel, Celtel na kadhalika, watu wanataka kujua zaidi kwamba ilikuwaje mpaka pale ilipofikia, mpaka amekuja kwenye makubaliano haya mezani leo, hapa nyuma kimetokea kitu gani? Nafikiri kuna vitu vingi sana hapa nyuma vimetokea, kuna mikanganyiko mingi, labda kuna hali ya kusigana kati ya Airtel na serikali. Sasa watu wanataka kujua kuna nini, lakini ghafla leo imekuja taarifa kutoka kurugenzi kule Ikulu ikionyesha kama vile hakuna matatizo fulani, yani kama vile wanakuja katika maridhiano, yani kama vile wameshakuja kwenye consensus. Lakini ifahamike kwamba bado kuna tatizo kubwa. Kuna watu wamejimilikisha, kuna utajiri mkubwa watu wamepata hapa katika mambo kama haya. Kwa hiyo Watanzania wana kiu ya kujua kipi kilitokea, nani alisababisha mambo kama hayo, na kwa nini serikali ipata asilimia chache. Kwa hiyo ina maana kama kuna ubadhirifu fulani ulitokea, Watanzania wanataka kujua hilo. Kwa hiyo pengine outcome ya mazungumzo haya ambayo Kabudi ameinitiate leo, ambaye anaisimamia serikali na huyu Mukesh, tunataka tuone baada ya mazungumzo hayo kipi kitatokea. Wangapi wataonekana walikuwa na matatizo na makosa. Nafikiri hapo ndio waandishi wa habari wanapokuja sasa, investigative journalism inakuja, inabidi sisi tuende mbali zaidi. Kabudi leo anakuja anasema kwamba tunataka tuone tuweke maridhiano, labda pengine tuone kuwe kuna tija, tuweze kuboresha sekta ya mawasiliano. Lakini Kabudi analeta katika hali ambayo kama vile wameshakubaliana hivi Hakuna matatizo, lakini mwanzo habari hii ilipokuja ilikuwa ina tension. Inaonekana kabisa kulikuwa kuna matatizo sehemu, watu walijimilikisha hisa bila kufuata taratibu na kanuni na kadhalika. Watanzania wanataka kujua kipi kilitokea, kwa sababu athari zimeshatokea nyingi sana huko. Kuna tariffs kubwa sana katika mawasiliano sasa hivi ya simu za mikononi. Pengine TTCL ingeachwa katika hali ile bila kuwa na taratibu mbovu za umilikishaji, pengine mawasiliano ingekuwa ni rahisi sana leo. Kwa hiyo maana athari zimeshatokea nyingi huku, Watanzania tumeshaumia katika mawasiliano. Kwa hiyo tunataka tujue nani alisababisha hilo na kwa nini, amechukuliwa hatua gani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo outcome ya mazungumzo haya ambayo Kabudi ameinitiate leo, waandishi wa habari tutakuja baada ya mazungumzo hayo kuona kwamba mmekubaliana nini na maslahi ya taifa letu na Watanzania kwa ujumla ambao ni walaji wa mawasiliano, tutafaidika vipi? Wale waliosababisha tupate matatizo kipindi cha nyuma wamechukuliwaje hatua na wako wapi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kiuandishi inabidi tuende mbali zaidi, na tuende na investigative journalism kuweza kuona au habari mwendelezo kwa baada ya makubaliano haya, hawa waliofanya matatizo hayo mpaka tukafikia hatua ile, mpaka tukaona kwamba kuna haja ya kuweka mazungumzo, tatizo lilikuwa ni nini? Kwa hiyo nafikiri waandishi wa habari wanabidi waende mbali zaidi kuona kipi kilijiri na tunakwenda wapi.
Naam, hiyo ilikuwa ni kuhusiana na mazungumzo ambayo yanaendelea, yameanza hapa nchini baina ya kampuni ya Bharti Airtel kutoka kule India ambayo inamiliki 60% ya hisa katika kampuni ya mawasiliano ya Airtel pamoja na serikali. Kwa ufupi sana kwanza tupitie hii headline ambayo iliandikwa na Tanzania Daima. Chadema nchi imevimba. Wamtaka JPM akutane na wazee, viongozi wa dini na wanasiasa. Inakupa sura gani?
Unajua utengenezaji ama uandishi wa vichwa vya habari mara nyingi unajikita katika maudhui makuu ya habari ulionayo. Na ukitaka kuangalia msingi wa habari ya Chadema nchi imevimba, bila shaka ni ile habari inayohusiana na baraza la wazee wakimsihi rais kwamba kutokana na hali ilivyo hivi sasa nchini, mafarakano na ile viashiria vya kupotea kwa amani na umoja wa kitaifa, basi ipo sababu ama haja kubwa sana ya Mheshimiwa Rais kukutana na watu wa makundi mbalimbali, kwamba itakapofikia hatua hiyo pengine basi anaweza kapata mambo mawili matatu yanaweza samani, yanaweza kupeleka taifa kuondoka pale ambapo iko kwenye hali ambayo si nzuri. Sasa ukitaka kuchukua msingi wa kichwa cha habari kama hicho ambacho unajua bila shaka mhariri wa Tanzania Daima mwenyewe anajua, lakini kwa msingi mkubwa inaweza kuwa umetokana kwamba amejumuisha maudhui ya hoja ya msingi ya mzungumzaji na kuonyesha kwamba nchi sasa iko kwenye hali ambayo ina makandokando mengi ambayo hatukuwa nayo mwanzo. Akayapa wanasema akatumia lugha ya nini? Of course akatumia
La picha au tuseme
akatumia lugha ya kuiweka kama nchi imezingirwa na mambo mengi, yani kama tufe fulani ambayo limevimba, linahitaji sasa angalau kabla halijapasuka basi tupate mwanya wa kuondoa huu upepo taratibu na mpira ule ukabaki kuwa salama. Sasa nadhani ndio ilikuwa msingi wa kuelezea hiyo. Lakini jambo la msingi kabisa kuunda hivi vichwa vya habari kama alivyosema mhadhiri hapa, mhariri anafikiria kwamba utafikisha vipi ujumbe kwa urahisi, lakini utamvutia vipi msomaji aweze kujua kwamba huko ndani kuna nini.
Chonya, kulikuwa hamna ufundi labda wa kuweza kutumia maneno mengi baada ya kusema nchi imevimba. Inawezekana labda kama ikawa sawa, unaweza kuwa unamvutia yule mnunuzi wa gazeti, lakini haiwezi ikawa inamtisha, aanza kujiuliza huku kuvimba ni kupi?
Ni kupi, kupi. Ya, kama nilivyosema pale mwanzo, wakati mwingine hata uandishi wa vichwa vya habari hivi inategemea na gazeti pia ina mlengo gani. Tanzania hii ni Tanzania Daima. Ingekuwa ni Uhuru hapo, pengine ungesema hali sasa shwari. Labda afu kwenye zile headlines, zile sub headlines wangesema tu labda pengine huyu nani huyu Luke Tamba, sijui jina lake nimesahau kidogo. Wangesema tu labda ataka vitu fulani virekebishwe rekebishwe, lakini huku wangesema hali ya nchi shwari, ingekuwa ni gazeti la Uhuru. Ndio maana nasema wakati mwingine tunaangalia pia na philosophy ya gazeti lenyewe. Lakini kwa mfano kwenye kichwa cha habari nchi imevimba, Ndio maana kuna vichwa vya habari vya aina nyingi. Huyu ameamua atumie nchi imevimba labda kuweza kucapture ile attention ya wasomaji wake. Lakini wakati mwingine kisha habari kama hiki tunaweza kusema ni sensational headlines. Yani kama vile sasa yani kama vile una exaggerate, yani unazidisha chumvi zaidi, sijui niseme. Kwa sababu nchi imevimba. Je, kweli nchi imevimba? Imefika hatua hiyo kweli? Kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo pia yanafanyika, japokuwa kuna makando kando ya 1 2 3 ambayo kwa kweli kimsingi inabidi wana hoja msingi tu kwamba inabidi tuiangalie, labda pengine watu kutekwa kidogo, na pia wana hoja zao ambazo wameziainisha kwamba labda pengine watu wanauawa, watu wanakamatwa huko na wanatupwa kwa bahari ya Hindi na kadhalika na kadhalika. Kuna mambo mengi ambayo wamejaribu kuainisha wazee, na wanasema kwamba kuna haja kubwa ya kukutana na Mheshimiwa Rais pamoja na asasi mbalimbali za kisiasa, za kidini, kuweza kujadili jinsi gani mambo haya yanavyokwenda na pengine kuweza kuyafanya pengine kuweza kutatua matatizo kama haya pengine yaishe kabisa. Kwa hiyo katika hili kwa mimi binafsi nafikiri wana hoja msingi wanataka kumuona rais. Lakini nilikuwa naona kwa mtazamo wangu kama vitu kama hivi vya usalama wa nchi na nini, kuna baadhi ya watu, kuna waziri husika ambaye yupo, kuna taasisi mbalimbali, kuna polisi na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama. Kwa nafikiri baada ya kumsumbua rais wangeweza kutafuta njia nyingine tu. Unajua rais ni taasisi kubwa. Kuna mambo mengi ya msingi ya kuweza kuiangalia. Rais sasa hivi ana mambo mengi, standard gauge, anaangalia sijui bomba la mafuta huko, kusafirisha mafuta kutoka Hoima Uganda na kadhalika. Kuna mambo mengi tu. Kwa nafikiri kwa swala kama hili ni vizuri kwamba wanataka kukutana na Mheshimiwa Rais, lakini kama kuangeanza na watu wengine, waziri na taasisi ambazo zinahusika, nafikiri ingekuwa ni vizuri zaidi ili kuweza kumuona rais pia anaweza kushughulikia mambo mengine ya msingi, kwa mtazamo wangu binafsi.
Naam, hayo ndio tulikuwa tukipitia kupitia kichwa cha habari hiki cha Tanzania Daima, ambapo wenyewe waliandika tu Chadema nchi imevimba. Lakini juma hili pia limeshuhudia rais akifungua, akiweka jiwe la msingi katika awamu ya pili ya ujenzi wa ile reli ya kisasa, wa kimombo anasema standard gauge rail, ambayo sasa itaanzia pale Morogoro mpaka Dodoma Makutupora. Akiwa katika shughuli hiyo rais, kupitia gazeti Habari Leo wenyewe aliandika JPM atangaza fursa 8 kabambe. Ndivyo ambavyo walipa kichwa hicho cha habari. Alafu akasema awashukia maofisa TRA kuwabambikia kodi wananchi, habari ambayo ilikwenda na habari picha pia ikionyesha wakati akikata utepe ule mara baada ya kuwekwa kwa jiwe la msingi. JPM atangaza fursa 8 kabambe.
Ya, ni kweli. Unajua jambo kwanza la msingi ni kwamba habari hii ni habari mwendelezo wa mradi ambao tayari ulishatangazwa katika nia vipaumbele vya serikali ya awamu ya 5, na ni moja ya miradi mikubwa kwa kweli ambayo kama nchi, na sidhani katika hili kuna tofauti ya kimitazamo inaweza kawepo, lakini kwa msingi kabisa ni moja ya miradi ambayo inaipeleka nchi kwenye hatua ambayo hatukuwepo. Kuwa na kitu ambacho mnakianzisha ninyi wenyewe, mnakigharamia ninyi wenyewe, lakini ambacho kitadumu kwa miaka mingi kwa maslahi ya nchi na wana na kizazi chake. Kwa hiyo ni mradi ambao, moja ya miradi ambayo na hakika kwamba kitu kinachowaunganisha Watanzania, kinachotuleta pamoja ni vitu vikubwa kama hivi. Na inapofikia hatua hiyo, pengine walichokifanya habari kama hiyo ni kuangalia, kwa sababu nilivyosema ni habari mwendelezo na yalishaandikwa mengi kuhusiana na mradi huu wa reli ya kisasa. Basi walichokifanya hawa jamaa wa Tanzania wa Habari Leo ni kuainisha maeneo ambayo mhariri ama gazeti lilifikiri kwamba haya, hiki kinaweza kuwa ni kitu kipya katika mwendelezo wa habari hii ya ujenzi wa reli ya kisasa.
Habari Leo.
Kwa hiyo akaamua katika ile hotuba ya rais akaona zile fursa ambazo rais amezitamka. Pengine mwingine angeweza kusema mambo makuu 8 kwenye swala hili. Kwa hiyo wao wakasema kwamba katika hotuba yote ya Mheshimiwa Rais kuna fursa hizi na hizi na hizi ambazo ameziweka. Kwa hiyo akasema kwamba inaweza ikafaa zaidi kama tukielimisha umma kwa kipindi hiki hizi fursa, wakajua kwamba huu mradi wakati unakuja pamoja na manufaa yake makubwa, lakini pia utakuwa na fursa hizi ambazo zitasaidia wananchi kawaida. Kwa hiyo nadhani ndio msingi hasa wa mwendelezo wa hiyo habari kuhusiana na reli ya kisasa.
Chonya. Habari Leo wanasema JPM atangaza fursa 8 kabambe.
Yes. Labda niseme katika uandishi wa habari Kuna kitu kinaitwa news angle. Katika habari ile wakati JPM anazindua ile standard gauge ya awamu ya pili.
Anaweka jiwe la msingi.
Sorry, katika kuweka jiwe la msingi kutoka Morogoro mpaka Makutupora Dodoma. Unaweza kukuta pengine ameongea vitu vingi sana. Vitu vingi tu labda pengine katika hotuba yake na katika kila gazeti watakuja na engo tofauti. Si lazima kwamba kila gazeti ije na fursa nani anaweza kuongelea, hapana. Mwingine atakuja kuongelea kwamba JPM labda alizungumzia kwamba watu wafanye kazi. Labda unajua katika inaweza kuwa hotuba ina masaa mawili matatu, lakini kila gazeti itakuja na engo yake kutokana na umuhimu wa wao wanachokiona. Sasa kwa mfano sasa hivi hii standard gauge kutoka na Morogoro mpaka kwenda kule, kwanza lazima tuelewe kwamba nchi yetu sasa hivi tunataka kuelekea katika maendeleo makubwa, na katika mradi huu kama nilivyosema Mgeta hapa, sidhani kama kutakuwa kuna tofauti za kiitikadi ya kupinga mradi huu. Hii ni hatua kubwa sana ambayo inaitoa Tanzania mahali ambapo hatukutegemea. Kwa hiyo kwa hili kwa kweli Magufuli anahitaji pongezi, na ukizingatia kwamba tunatumia resources za ndani ya nchi, tunajenga kwa fedha zetu wenyewe, kwa hili kwa kweli anastahili big up. Na sasa Habari Leo kwa kuja na kichwa cha habari hichi kwamba fursa 8, maana yake ni kwamba tunataka kuelekea katika uchumi wa kati sasa hivi, kwamba lazima watu wafanye kazi. Kwa hiyo katika news angle yao wameona kwamba katika reli hii ya kisasa ina maana itakuja na fursa za watu kuweza kupata ajira. Kwa mfano reli hii katika moja kati ya fursa hizo nafikiri kutakuwa kuna ajira kama rasmi kama 30,000 hivi, watu wataweza kujipatia ajira hizo. Kwa sababu mradi mkubwa kama huu lazima uje na mafanikio, lazima uwe na tija. Kwanza utarahisisha usafiri pamoja na uchukuzi, lakini pia na maana utaweza kuleta fursa nyingi za ajira. Na sasa hivi tunajaribu kuangalia watu wafanye kazi, uchumi wa viwanda na kadhalika. Kwa hiyo kwanza itarahisisha usafiri, kwa hiyo watu watakuwa na kama ni viwanda vitajengwa nchi nzima, maana yake kwamba bidhaa zitatoka sehemu moja kwenda nyingine. Fursa kama nilivyosema za ajira zitakuwa almost kama 30,000, almost, na fursa za ajira ambazo si rasmi almost kama 600,000 kutokana na habari ambayo tumeiona. Kwa maana fursa zitakuwa ni nyingi, pengine hata zaidi ya hizo 8. Kwa hiyo tunapozungumzia kichwa cha habari cha namna ile kimeendana kabisa na azma ya sasa hivi kwamba hapa ni kazi tu, lakini pia tunapeleka nchi ya Tanzania kutoka katika uchumi wa sasa kwenda katika uchumi wa kati. Watu lazima wafanye kazi, na mradi kama huu unapokuja lazima uje na fursa za kimaendeleo. Kwa hiyo nafikiri ni habari katika engo hii ya news amechagua engo sahihi na kwa wakati sahihi.
Okay. Wakati wetu tumetukimbia, tumesaliwa na wastani wa dakika kama 5 hivi kabla tujaondoka hapa studio, lakini kuna taarifa moja ambayo hatuwezi kuacha kuigusia kwa wastani wa dakika 1.5 hivi, japokuwa ni taarifa kubwa sana lakini itabidi tupite hivyo hivyo kwa haraka haraka. Mwananchi waliandika bajeti ni shilingi trilioni 32, wakaweka pale mwendo kasi, reli, matairi, ndege, makaa ya mawe pamoja na umeme. Bajeti inazidi kupanda.
Bajeti inazidi kupanda kwa makadirio hayo ambayo tunatarajia yatawasilishwa bungeni, yameshawasilishwa kwa wabunge.
Kwa wabunge wote.
Tumeona trilioni 32 lakini nukta nne.
Nukta nne.
Lakini pia tumeona kwamba katika makadirio haya, katika bajeti hii tunaambiwa kwamba kama kiasi cha asilimia 82 hivi plus inatokana na mapato ya ndani na asilimia kama 17 fedha za nje, ambapo kama itakuwa ni katika uhalisia wake basi ni hatua nzuri katika kuelekea kujitegemea. Lakini jambo la msingi ni kwamba ni lazima tutambue kwamba budget hii, mimi ninavyodhani, kwa sisi waandishi wa habari tunapofanya ulinganifu na budget iliyopita, lakini vile vile inabidi tuangalie kwamba utekelezaji wake ulikuwa kwa namna gani, ikimaanisha kwamba inawezekana kabisa tunatenga kiasi cha trilioni 32 kwa ajili ya shughuli za maendeleo, matumizi ya kawaida na mambo mengineyo. Lakini je, upatikanaji na utoaji wa hizi fedha upo? Katika kipindi cha mwaka bajeti, kipindi cha bajeti cha mwaka uliopita tulitenga kiasi gani katika shughuli zetu za maeneo kama hayo ambayo yameainishwa, na ni fedha kiasi gani zilitolewa, na fedha hizi zilitoka wapi? Kwa maana kama tunaona kwamba lengo letu hivi sasa ni kujielekeza katika kutumia fedha za ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo, tunaweza tukatafuta sasa, je, katika hii miradi ambayo sasa hivi imeshafanya katika kipindi cha mwaka wa fedha uliopita, ni fedha kiasi gani zilitolewa kwa mujibu wa budget za kisekta katika zile wizara, na zile hela zikafika kwa asilimia ngapi? Lakini jambo lingine la msingi ni kuweza kuangalia kwamba Katika ushindani wa kikanda katika hizi nchi zetu, katika Afrika Mashariki, katika SADC, katika Afrika, ni mambo gani ya msingi ambayo tumeyapatia kipaumbele? Kwa mfano, kuna sekta ya kilimo ambayo ndio kama msingi, ndio kama sekta mama ya mambo mengi sana. Sasa kulikuwa kuna azimio la Maputo la mwaka 2003 kutuleta katika nchi zote za Afrika angalau bajeti zetu zifikie 10% ya bajeti ya serikali ielekezwe katika sekta ya kilimo.
Kwenye kilimo.
Je, utekelezaji wa hili unakufanyika vipi katika hizi bajeti zetu? Kwa hiyo wakati mwingine tukiangalia vipaumbele vya ndani ya nchi, lakini vile vile inatubidi tujipeleke nje zaidi ya mipaka ya Tanzania, tuone je, katika mahusiano yetu mengine na kukidhi yale mafungamano ya kikanda ambayo tumeingia, bajeti zetu zinajielekeza vipi katika hiyo.
Usianishe.
Hali kadhalika kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuangalia katika bajeti hii, lakini vile vile tuseme kwamba kwa sababu imeshawasilishwa na ni msingi kwamba sasa waandishi wa habari inabidi tujikite zaidi katika kutoa tafsiri ya kila kifungu cha bajeti ambavyo inavyowasilishwa na serikali bungeni.
Chonya, wakati wetu umetukimbia. Kwa ufupi sana, habari yenyewe iliandikwa kwa kiwango ambacho kinafaa ama yalichukuliwa tu maelezo ya Mheshimiwa Waziri alafu yakaangushwa katika magazeti na vyombo vingine vya habari?
Labda niseme tu kwamba hii ni budget pendekezwa 2018-19, kwa hiyo bado haijaenda bungeni, yani haina uhalisia, tuseme haina uhalisia yule, kwa sababu bado ni kama vile inapendekezwa. Kwa hiyo siwezi nikalaumu sana vyombo vya habari kwamba wametendea haki ama kutotendea haki, kwa sababu ndio kwanza imeletwa na sisi tumepokea kama bajeti pendekezo. Na nilijaribu kupitia kwa haraka haraka, nafikiri tumejitahidi kama kweli asilimia kubwa almost 80 na kitu ni tutatumia fedha zetu za ndani, internal resources. Nafikiri ni kitu cha kupongezwa iwapo kweli utakuwa kuna uhalisia. Nimejaribu kuona kuna priority nyingi, vipaumbele vingi ambavyo serikali inajaribu kuangalia, ikiwa ni pamoja na hiyo standard gauge. Nimejaribu kusoma kwa haraka haraka lile bomba la mafuta kutoka kule Hoima, nafikiri mafuta ghafi. Kuna vitu vingi nafikiri umeme wa pale Stiegler's Gorge na vitu vingi. Nimejaribu kuona kwa undani pia sekta ya afya, hata kilimo unachozungumzia nafikiri wamejaribu kuweka humo ndani. Kwa hiyo nafikiri tujaribu kuangalia tu kwamba iwapo kweli itakuwa ni sawa kwa haraka haraka, nafikiri budget itakuwa ni budget nzuri na itaweza kuipaisha Tanzania katika viwango ambavyo na sisi walau tutaweza kujiona kwamba uchumi wetu unaweza kwenda kwenye uchumi wa kati, iwapo kweli budget hii itatekelezeka na hizi fedha kweli zitatolewa kwa wakati na kadhalika.
Naam, ndipo ambapo tunafikia ukingoni mwa Morning Trumpet Jumamosi ya leo. Tumeweza kupata faida kwa kupitia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti kwa juma hili zima, na kwa hakika tumeweza kupitisha katika yale yote makubwa. Tumegusia budget, tumegusia pia uwekaji wa jiwe la msingi kule Makutupora katika ujenzi wa awamu ya pili ya reli, lakini pia tumegusa na masuala mengine ya kisiasa ambayo yamekuwa na msisimko wa aina yake hapa nchini kwa juma hili. Studio nimekuwa naye Reparatus Chonya, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Huria hapa nchini out. Shukrani sana.
Asante sana.
Lakini pia nimekuwa naye Mashaka Mgeta, mhariri kutoka gazeti Jamhuri. Asante kwa kuwa naye asubuhi ya leo.
Shukrani.
Naam, ndipo ambapo tunahitimisha Morning Trumpet. Tumeanza sote leo tangu mapema asubuhi. Mwenzangu amekuwa ni Sofia Kilumanga, mimi naitwa Nurdin Selemani. Nikwambia tu kwamba leo kabumbu itapigwa, wawakilishi wawili wa Tanzania. Kombe la klabu bingwa barani Afrika ni Dar es Salaam Young African yupo Botswana dhidi ya Township Rollers, wakati Simba akiwa kule Misri anakabiliana na Al Masry.
Dada, toka nje usikie, utoe kila siku ndani, toka basi usikie, kuna habari zinavuma, vuma vuma vuma, vuma vuma vuma, vuma vuma vuma, vuma vuma vuma.
Simba aliambulia sare nyumbani, ana kibarua ugenini. Yanga alipoteza nyumbani, anahitajiwa kushinda ugenini. Kila la heri Yanga na Simba, lakini kabumbu baina ya Yanga na vijana wa Township Rollers kutoka kule Gaborone utaiona moja kwa moja kupitia Azam Sport 2. Kila la heri, na kama hujalipia kingamuzi chako basi fanya hima ili usipitwe na kabumbu ya maana hiyo kutoka hapa Azam TV.
Morning trumpet vuma, morning trumpet vuma, vuma vuma vuma, vuma Tanzania, vuma.
Kwaheri kwa leo.